Hivi ukiangalia macho yake, uso wake, unashu nini?
MC kwanza kabisa ndo alinichanganyaga baada tu kumuona siku ya kwanza.
Makofi na vigelegele. Kipi sasa kilikuchanganya? Uso, nywele, macho au nini kilikuchanganya?
Nashindwa kuchambua kitu kwa sababu vyote
Makofi na vigelegele. Safi kabisa. Ehe. Hivi unakumbuka mara ya kwanza unaweza kutuambia kwa historia mlikutana
kwa mara ya kwanza kabisa tulikutana kanisani.
Kanisani kwenye, hebu toboa brother, mimi najua ukinani na kuzingua. Usiposema na kuzingua. Mlikutana kanisani wapi? Mlikuwa mnafanya nini kanisa?
Asante.
Ehe.
Tumekutana kanisani
Wapi? Kwenye nini?
nikiwa katika kikundi cha VIWAWA kigango cha
Viwawa, piga kelele! Ehe. Viwawa hapo ukiwa kama
nikiwa kama kiongozi mwenyekiti VIWAWA na yeye akiwa kama mwanachama.
ehe. Haya, neno la kwanza uliomtamkia Biseni siku ya kwanza kabisa mlipokutana.
Kwanza kabisa alikuwa siku moja,
Ehe.
ila ilikuwa ni kwa muda mrefu.
Ehe.
Alikuwa kwanza kunishirikisha vitu vingi sana vinahusu namna ya maisha yake, akinishirikisha kama kumuomba ushauri.
Toboa. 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 Ehe.
Moja, alipenda zaidi kunishirikisha namna ya kuweza kuepuka vishawishi na kutengeneza maisha bora huko mbele ya safari.
Ehe. Alafu ukamwingiza katika kishawishi.
Alafu nikawa sehemu ya msaada kwake kadiri nilivyoweza kumshauri, lakini dhamira yake kuu, kumbe yeye mwenyewe
Alikuwa ameshamaini.
ya
Vigelegele. Aha. Ehe.
na ndipo ilikuwa mwanzo wa mengi zaidi kama sehemu ya dalili. Kiukweli ni historia ndefu, na hata sasa walio wengi wanafahamu, ila leo hakika anifanyia.
Asante. Hayo mimi nimesharidhika. Au ndugu zangu wengine walikuwa bado hamjaridhika? Hamjaridhika, mmeridhika? Kuna kitu ameficha? Kumbe huyu brother, mimi niwaambie, huyu brother alikuwa akishauri shauri huku anachopeza chopeza tai. Toboa. Ilikuchukua muda gani?
Nilitamani nimpe jibu, niwe nitafakari jibu la kwanza,
Ehe. Lakini haikuwezekana. Mwezi haikuwezekana.
lakini haikuwezekana.
Ukachukua wiki moja. Ehe.
Nilichukua wiki moja,
Ukamwambia